Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikuonyeshe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ambapo siku ya hii leo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari ambapo amekiri kutokuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobeto, lakini pia akieleza kwamba mahusiano ni moja kati ya changamoto kwake, na akisema na akiweka wazi kuwa hawezi kuamua kwa sasa kwa sababu ndio maana bado hajaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kwa mujibu wake amedai kuwa ndoto yake ni kufunga ndoa baada ya kufikisha umri wa zaidi ya miaka 55, ndipo ambapo ataweza kufunga ndoa. Meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe aidha ameweza kuwashauri vijana wengi kujenga maisha yao kwanza kabla ya kuweza kufikiri ndoa, akisisitiza kuwa wanawake wana vigezo vingi wanapochagua wenza wa maisha. Pia amewakumbusha kutoendeshwa na presha za kijamii ikiwemo masuala ya umri katika kufanya maamuzi ya ndoa. Lakini pia Ali Shaban Kamwe ameweka wazi kuwa hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo Hamisa Mobeto ambaye kwa hivi sasa ni mke wa Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa klabu ya wananchi Young Africans akitokea katika taifa la Burkina Faso, Burkinabe. Anasema bali wao ni marafiki tu. Ameongeza kuwa anamtakia kila laheri Hamisa katika ndoa yake na kiungo mshambuliaji wa klabu ya wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki, akimtaja kuwa mwanamke mwenye sifa bora za kuwa mke mwema. Yes, akizungumza hivyo Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya wananchi Young Africans. Sasa kwenye hiki ambacho amekizungumza, kuna watu wakaunganisha doti kwamba kulikuwa kuna ukaribu kabisa kati ya Ali Shaban Kamwe pamoja na Hamisa Mobeto, na akisema kwamba walikuwa ni marafiki tu na hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kati ya wawili hao. Lakini pia anasema kwamba vijana katika kwa swala zima la kuoa lazima ujipate kwanza wewe, ama lazima utengeneze kwanza maisha ya kwako ili mwanamke asije akakupa shida ama ili ndoa yako iwe imenyoka kabisa. Na ndio maana anahisi kabisa kwamba akifikisha umri wa miaka 55 basi anaamini kabisa kwamba utakuwa ni umri sahihi kabisa wa yeye kuingia katika ndoa ama kuingia katika masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi, sababu anasema kabisa kwamba mahusiano ya kimapenzi ni changamoto kabisa kwake, lakini pia ni jambo ambalo linampa shida kweli kweli katika maisha ya kwake. Meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe, weka maoni yako hapo kwamba swala zima la kuoa mpaka ujipate ama mpaka ujikamilishe vizuri, ama kwenye hiki ambacho nakizungumza pia Ali Shaban Kamwe kwamba kuoa ni mpaka umri wa miaka 55 kwa upande wake yeye. Weka maoni yako hapa, lakini pia ukaribu wa Hamisa pamoja naye Ali Shaban Kamwe. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.